Ajili ya ujenzi ya wodi ya dharura. Lakini pia tumeleta milioni 90 kwa ajili bilioni 90 milioni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi kwenye sekta ya afya huko huko. Jumla katika sekta za afya na elimu zimekuja bilioni 3 na milioni 400 kwa kazi mbalimbali. Lakini kama alivyosema waziri wa TAMISEMI kwamba serikali yenu pia imeongeza bajeti ya TARURA kwa asilimia 162. Mkoa huu ulikuwa unapata bilioni 9 kwa ajili ya barabara za vijijini na mijini, lakini sasa kwa mwaka huu wa fedha umepata bilioni 25 milioni 440, na tumaini yetu kwamba bajeti ijayo fedha itazidi zaidi ya hapa. Kwa ujumla nataka niwaambie kwamba serikali yenu tulisema kazi iendelee na kazi inaendelea. Najua ndugu zangu, kulikuwa kuna vineno neno kadhaa, elimu haitaendelea, miradi haitaendelea na mambo mengine kadhaa, lakini nadhani mnajionea wenyewe kwa macho yenu kwamba miradi inaendelea na inaendelezwa kuliko ilivyokuwa ikiendelea. Kwa hiyo kazi iendelee. Waheshimiwa wananchi Musoma Vijijini, nimesikia maombi kwa mbunge. Ombi ni ile barabara mkandarasi anasuasua, sema ni refu mkandarasi sua, lakini shangazwa kwa sababu barabara ndani ya kuna uongozi wa mkoa, uongozi wa, lakini pia kuna wizara. Sasa yanapotokea haya, sijui kuna kikwazo gani, nitakifuatilia, nitaangalia tatizo gani miradi inasuasua. Lakini kwa ujumla niseme ndani ya mkoa huu kuna katabia hako kakusuasua kwa miradi. Nitalisemea vizuri zaidi mchana nikiwa pale kwenye hospitali ya Kwangwa, nitalisemea vizuri pale. Kuna miradi kadhaa ndani ya mkoa inasuasua, mengine ni ya muda mrefu. Kwa mfano ile hospitali ni toka mwaka 1900 na miaka ya 70 huko, imeganda kwa miaka 40 na tumekuja kuifufua juzi awamu ya 5 na ya 6 tunaendeleza. Lakini amesema hapa kwamba skimu ya umwagiliaji ya kule Bugwema toka miaka 70 imekwama na haijaendelezwa. Na kuna miradi kadhaa najua hata halmashauri zetu ambazo tumeleta fedha nyingi zijengwe na zenyewe zinasuasua. Kwa tutakwenda kutafuta sababu ya kwa nini kuna kusuasua ndani ya mkoa huu na pengine tuitafutie dawa. Kwa mkiona tunachukua vijihatua hatua, mjitafuta dawa ya kuacha miradi kusuasua. Kwa hiyo nimepokea ombi lako Mheshimiwa Mbunge cha umwagiliaji.